Watu wengi ambao wanatazama status zangu huwa wanajibu maswali kwa status, lakini nimeona nianze kutolea video kwa ufafanuzi ili mtu anaweza kuelewa kwa urahisi zaidi. Kuna mtu alinifuata inbox akaniuliza juu ya Pi Network. Pi Network imekuwa maarufu, wanatangaza kwenye vyombo vya habari, wana project China wapi. Sasa akawa ananiuliza hii ipo legit au kuna njia wanatafuta ili kuweza kututapeli au kutuibia pesa zetu. Kwa ufupi ni kwamba project ya network yoyote au coin yoyote huja kwa kutaka watu ku create demand kwa watu, watu wengi muwe nayo, mwisho wa siku ndo iwe na thamani. Kama ilivyo mining. Mining, unapo mine coin unapewa bure, mwisho wa siku ikija kuingia sokoni na thamani fulani, zile coin ulizokuwa umezipata kwa kumine unaweza kuziuza kupitia exchange kama Binance. Basi Pi Network ndio ipo kwa njia hii, lakini utofauti na wa Pi Network na project nyingine za mining ni kwamba Pi Network wanalenga makubwa makubwa ambao tunasema ni ya kufikirika, lakini mimi sina neno, ni bora uamini Mungu yupo kuliko kuamini hayupo ukakuta yupo, itakula kwako. Pi Network wanaamini kwamba Pi moja itakuja kuwa na thamani ya dola 300,000. Dola 300,000 tukiconvert ni pesa ndefu, karibu milioni 180, kitu kama hicho, sijajua, ila wanaamini kitu kama hicho. Kwa hiyo sasa, kwa sasa mna mine Pi ambao Pi moja unaweza ukaipata around kama wiki hivi ya ukiwa una mine kupitia app yao ya Pi Network ambao unaipata Play Store. Kwa kazi yako ni kujisajili na kuweza kumine, then utaverify address au KYC. KYC ni uraia wako, then vitambulisho na mambo kama hayo. Kwa hiyo basi Pi Network wanaamini coin itakuja kuwa na thamani hiyo. Sasa itaingiaje sokoni wakati kuna vigezo fulani ambavyo ili coin ingie kwenye exchange au kwenye mzunguko wa malipo lazima iwe na vigezo hivyo. Wenyewe wanaamini waishaanza kutumia. Nikwambie kitu ambacho ukijua, waishaanza kutumia baadhi ya watu. Yaani wanaamini nyie kama raia ambao mna mine kwa sasa ina miners karibu milioni 50. Nyie ambao mna mine mwanze kuitumia nyie kwa nyie, yani kufanya mauziano nyie kwa nyie kwa kutumia hicho kigezo kwamba Pi moja thamani yake ni dola 300,000. It means ili mtu aweze kununua let's say iPhone lazima watatoa Pi 0.00 ngapi, kulingana na demand ya Pi moja lazima iwe na thamani ya dola 300,000. Kwa hiyo basi wanaamini kuna makampuni ambayo watakuja na nini na kuna makampuni ambayo yatakuja na sites ambazo zitaallow watu kununua vitu bidhaa kupitia Pi. Kwa ni vizuri ukajoin Pi, mimi sikukatazi kujoin Pi, lakini ni jambo ambalo ni nzito. Yaani kwa kweli kuingia sokoni kwa bei ya dola 300,000 ni nzito. Yaani ije ipindue Bitcoin. Lakini huwezi jua kwa sababu Mchina ndo kaanzisha hichi kitu na Mchina analenga sana kuipindua dola pamoja na Bitcoin ambazo zinashikiliwa na Wamarekani. Kwa ni vizuri ukajoin, whatever the case, tukija kufanikiwa mimi na Pi karibu 2000. Vipi ikija kuingia hivyo sokoni, sijui nitateka Tanzania nzima. Anyway, hii ni smartgain Tz, nikutakia siku njema. Ciao.